Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda. Giza imeweza kutanda tena ya maandamano katika kaunti ya Nakuru ambapo waandamanaji wamefunga barabara kufikia wakati tunaenda hewani kulalamikia mwenzao ambaye amepotea na hajaonekana kufikia sasa. Nitakufahamisha kwa undani. Sasa imebidi maafisa wa polisi kuingilia kati ili kuwatawanya kwa kutumia vitoa machozi. Kabla nikueleze kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii ya Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Ikiwa unatazama, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Na kama unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tutakaniweka kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sasa karibu, asante kwa kutii ombi langu, barikiwa sana. Nikufahamishe kwa undani. Kulingana na gazeti la kimitandao Kenyans.co.ke limeweza kuripoti kwamba fresh protests erupt in Nakuru after man's disappearance. Yaani maandamano yametanda katika kaunti ile ya Nakuru baada ya mwenzao kupotea. Sasa na haya maandamano sio ya kwanza, kulikuwa na maandamano ambayo yalifanywa hiyo jana katika eneo la Molo katika kaunti ile ya Nakuru. Lakini kwa haya ambayo nawafahamisha, waandamanaji waliamka asubuhi na mapema na kuanza kuandamana, wakahakikisha ya kwamba biashara na uchukuzi zote zimesimamishwa kwa kile ambacho wanadai kupata haki yao. Sasa waandamanaji hawa walikuwa wanalalamikia na kusema kwamba mwenzao kwa jina Brian Odhiambo amepotea kuanzia tarehe 19 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025 na hajulikani aliko. Na huyu Brian ni mvuvi ambaye amepotea na inadaiwa kwamba aliweza kuchukuliwa na maafisa wa KWS, ukipenda Kenya Wildlife Service. Sasa waliandamana na kuanza kuimba nyimbo za kusema kwamba achilia mwenzetu Brian. Najua sielewi ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya wakati maandamano yanafanyika. Maafisa wa polisi lazima waingilie kati na kutumia tear gas ili kuwatawanya wale ambao wanaandamana. Barabara ya kuelekea Lake Nakuru National Park imefungwa, kule Bondeni imefungwa. Na sasa maandamano haya sio ya kwanza kushuhudiwa. Mliona mwanaharakati ambaye anadaiwa kuuliwa kwa kuwa mtetezi wa watu, na maandamano yaliweza kufanyika katika eneo lile la Molo katika kaunti hii hii ya Nakuru. Kumaanisha kuna kitu fulani ama jambo fulani ambalo linaendelea. Lakini tukienda katika katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya, inasema nini kuhusiana na mambo ya kuandamana wakati Wakenya wanatafuta haki? Ukisoma kipengele cha 37 katika katiba inazungumzia mambo ya kuandamana, assembly, demonstration, picketing and petition. Kuandamana hapa na pale, Kubeba mapango na kuwasilisha malalamishi. Katiba hiyo hiyo inasema ya kwamba every person has the right, yaani kila mmoja ako na haki, peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yaani kila mmoja ako na haki kwa amani, asiwe na silaha. Wanaweza jumuika pamoja na kuanza kuandamana, wanaweza beba mapango na kuwasilisha malalamishi yao kwa ofisi za umma husika. Sijui kwa nini wanatumia vitoa machozi ili kuwatawanya, ikiwa katiba inawaruhusu watu kuandamana ili kuwasilisha mahitaji yao kwa ofisi za umma. Ni kipi ambacho kinaendelea? Kuna madai ambayo ya utekaji nyara ambayo yanaendelea katika Kenya. Kama sasa hivi Brian huyu anadaiwa kuchukuliwa na maafisa wa KWS, ukipenda Kenya Wildlife Service, ambaye ni mvuvi sasa huyu Brian, na hajulikani aliko. Familia ni nyingi ambazo zinaendelea kujiuliza maswali hapa na pale baada ya wenzao kukosekana, kupotea, yani disappearance ya hapa na pale, haijulikani waliko. Wanaendelea kusubiri tu waone ikiwa mwenzao atakuja. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ikiwa mtu amekosa, ikiwa mtu amefanya jambo ambalo ni kinyume na mahitaji ya mtu fulani, anastahili kutiwa mbaroni. Ndio maana tuko na mahakama, tuko na viwango mbalimbali vya mahakama. Tuko na mahakama ya High Court, tuko na Court of Appeal na tuko na Supreme Court. Ikiwa mtu amekosa, awasilishwe mahakamani katika mahakama ya juu, High Court, ili asomewe mashitaka, kisha baadaye jaji ataamua kumwachilia maybe ama afungwe ikiwa atapatikana na makosa. Ndiyo maana tuko na katiba. Lakini kwa kile ambacho tunaendelea kukiona katika taifa letu ni jambo ambalo kidogo linaleta maswali ambayo hayana majibu. Kile ambacho ninaomba tuzidi kuombeana, tufuate sheria mahali popote tuendapo, mahali popote tulipo, kwa sababu hiyo sheria ilipitishwa na Wakenya, katiba mwaka 2010. Umuhimu wa kutumia katiba ile ya 2010 ni kuitumia wakati watu wamepatikana wamekosa ama wamekosea jambo fulani humu nchini. Tuzidi kudumisha amani, umoja na upendo kama njia moja ya kusongesha taifa letu mbele. Ladies and gentlemen, nikuulize swali kulingana na wewe. Je, ni haki waandamanaji kutawanywa na vitoa machozi wakati wanapoandamana? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.